Unamjua yule gogo? Mnafanana naye. Alisema hivi. Na mimi nikasema ni kweli, amesema kweli. Alisema ni lazima ukiwa unamfuata Yesu uelewe kama umefungwa, utambue umefanya nini? Umefungwa, ili wewe ukimbilie kufunguliwa. Akaleta statement ya pili akasema, lakini usipojua utaacha kujitetea ufunguliwe, na wewe utafute watu wa kufunguliwa. Umeelewa hiyo kitu? Yaani utaona wewe uko sawa, wewe huna haja ya kufunguliwa, na wewe unatafuta watu ambao wamefungwa wafanye nini? Funguliwe. Kwa hivyo naanza kusema wale ambao mko kwa magereza, njooni mfunguliwe. Lakini ukweli ni kwamba kabla utafute wa kufunguliwa, tambua wewe uko nafasi gani. Kuna mtu naongea naye na nikaona huyu bwana kaongea kweli. Alafu hakuna kitu mbaya kama unajiamini umefunguliwa na umefungwa. My friend, umeisha. Kwa sababu anything itakayoongelewa juu ya vifungo si yako. Hiyo ndio hiyo nasemaga. Mama Bishop juzi alikuwa anahubiri anasema kwamba kuna wale wanasema waambie. Ndio nasemaga hivyo, maana si yako. Watu wamefungwa na mapepo ya kimila, wewe uko hapo unasema waambie kweli wengi, na macho yangu yanaangalia fulani. Na tukifuatilia vizuri wewe uko gerezani. Lakini kwa sababu umejipa haki, hilo gereza limekuwa ni kama kweli. Mimi nataka nikwambie kuna watu wako Shimo la Tewa leo walimaliza kufungwa na walikataa kutoka. Na wakasema tutakaa humu humu maana hatuna mahali pa kwenda. Na wale waliozaliwa Shimo la Tewa hawajui kwingine, wanajua hapo ndio nyumbani. Hata ukiwaambia habari ya kutoka wanashangaa twende wapi? Hapa ndio tumezoea. Lakini leo nataka niongee na watu walio supernatural, ambao wametoka katika natural na wanatambua tuna vita. Vita vyetu si vya damu na nyama, ni vya kiroho. Ni baada ya falme na mamlaka na uwezo wa mapepo na mashetani na maprinsesa katika ufalme wa kuzimu. Na ili tuweze kufanikiwa na kuvunja hizo ngome zote na tutoke kwa magereza yao, inatubidi tumwamini Bwana wa majeshi na tumwache awe namba 1 katika maisha yetu, na hapo ndipo nguvu zake zitadhihirika. Na wale waliofungwa kule nyumbani kwetu, kwa familia zetu, tutawasaidia kwa sababu sisi tumesaidika.